Changamoto ya watu wengi huwa hatutaki kupita kwenye mchakato, na saa Mungu anatupitisha kwenye mchakato, huwa wengi tunakata tamaa na kuanza kuwaza hivi ni Mungu au ni shetani? Wengi tunashindwa kujua kwamba ni Mungu yuko kazini, kwa sababu kabla ya provision lazima upite kwenye process, kwenye mchakato, na hapa kwenye mchakato kuna vitu vingi. Mungu ataruhusu upite kwenye vita, upite kwenye magumu. Saa nyingine, cha kwanza anauandaa moyo wako uwe mkubwa kuhendo majukumu yaliyoko mbele yako. Na kuna watu ambao Mungu anawaandaa kwa ajili ya kuwabebesha majukumu ya nchi, majukumu ya familia, majukumu ya kimataifa. Kabla Mungu hajakupeleka huko, lazima kwanza atakupitisha kwenye mchakato ili autengeneze moyo wako uwe mkubwa, kwamba unaweza ukahendo any situation ambayo iko huko mbele kwenye majukumu Mungu aliyokupa.